Usamwa Haji Sunday Manara tena ameibuka na kuzua mjadala au gumzo Tanzania juu ya kile ambacho amekizungumza. Ametoa ushauri na saha kwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kwamba huu ndio wakati wake sahihi wa kushuka jukwaani na kuachia wengine. Hii inaashiria nini, shehe?
Kwangu mimi sikuwa surprised kwa sababu Haji Sunday Manara, Mheshimiwa Haji Sunday Manara, kwa sababu ni diwani, mheshimiwa diwani wa kata ya Kariakoo jijini Dar es Salaam.
Diwani.
Unajua maji huwa yanachemka alafu yanarudi kwenye uasili wake. Kwenye nyakati ambazo wanachama wengi au mashabiki wengi wa Simba wanadhani Murtaza Mangungu ni tatizo, Haji Sunday Manara ameungana na wanasimba wenzake kwamba Murtaza Mangungu ni mtu ambaye anafaa kuondoka pale kwa sababu watu hawamuhitaji, na kama watu hawamuhitaji hakuna namna ambavyo anaweza akawa yuko salama, anavunjiwa heshima na watu ambao wamewazidi pengine kila kitu. Kwa hiyo anahitajika tu kuondoka, wapishe Simba wabaki wanafanya mambo yao, kwa sababu anasisitiza kwa kusema haoni kama hakuna kitu anachokipata, hanufaiki na chochote, awapishe, kwa sababu ameshaona ni watu ambao wamemchoka. Kwa hiyo Sunday Manara kwa maana ya Haji amejaribu kuaddress the situation ambayo yeye kama mwana Simba anapitia. Mimi sikuwahi kuamini kama Haji aliwahi kuhama Simba. Yaani eti kwamba yeye anaipenda Yanga, yaani hicho kitu hakipo.
Hizo ni interest za ndani ya mtu mwenyewe. Oh,
Sisi tunafahamiana. Kwani humu ndani tunafahamiana, fulani ni fulani, wewe Yanga, mi Simba, Yusufu wa Mashujaa au Singida Black Stars au Yanga.
Kwa nini mimi Yanga?
Yaani sema yeye ndio huaga aeleweki, lakini tunafahamiana.
Kwa nini mimi Yanga?
Hupasi uone, huwezi kukataa. Kwani wewe ukiwa Yanga unakufa?
Sasa lakini zungumza ukweli.
Wewe Yanga, mi Simba, Yusufu Yanga. Kwa hiyo hakuna sababu ya kufichana kipindi tunafahamiana ukweli. Cha msingi ni kuweka tu weledi mbele. Kwa Haji Manara, kwa ambao tunaomfahamu, tuliomfuatilia tangia hajawa msemaji, sawa, mpaka anakuja kuwa msemaji wa Simba. Akatoka Simba akaenda Yanga. Yanga alipelekwa na riziki tu shehe wangu. Yaani pesa ndiyo ilimpeleka Young Africans, na nguvu kubwa ilifanywa na Senzo Mbatha Masingiza, kwa sababu alifanya naye Haji Simba, na akaamua kumwambia Haji, tunaweza tukaubadilisha mpira wa Tanzania.
Akiwa Simba.
Wewe ni Simba, lakini inawezekana kutoka Simba kwenda kufanya kazi Yanga. Tuonyeshe ulimwengu kwamba hatupaswi kuwa waafidhina, tunapaswa kuwa binadamu ambao tunabadilika badilika. Ndio maana Haji akaenda Yanga, project ikamlipa, boom. Kwa hiyo alichokizungumza, kwanza naungana na Haji. Kama Murtaza Mangungu hana ushirikiano anaopewa na yeye mwenyewe anakiri kwamba Simba ikifanya vibaya anatupiwa zigo la lawama yeye. Kama hakuna faida anayoipata, sawa, aondoke. Kwa sababu gani? Kama hakuna faida unayoipata, kwa nini unang'ang'ania sehemu? Kama watu hawakuhitaji kufanya kazi na wewe, kwa nini uendelee kung'ang'ania? Ni klabu ya wanachama. Wanachama ndio wenye maamuzi ya mwisho, na hao hao wanachama ndio wengi wao hawakuhitaji. Ondoka. Yaani hata kama wangekuwa ni wachache hawakuhitaji, lakini ikifikia hatua na kupiga vibao mbele za watu, mbele ya kadamnasi za watu, tena unapigwa kibao na mtu ambaye umemzidi kila kitu, I think that is the right moment kuondoka kwenye stage.
Okay, kwa hiyo wewe kipi ambacho unaungana mkono na Haji Sunday Manara juu ya hichi, na wewe pia unamshauri Murtaza Mangungu kwamba ndio mwisho wake ndani ya klabu ya Simba, au wewe una kipi cha kuongeza?
Mimi sitaki kusema kwamba huu ndio mwisho wa Murtaza Mangungu ndani ya Simba, lakini kwa sababu imefikia hatua hata yeye ana address kwamba ni kweli Simba ikifanya vibaya yeye ndio anayezingatiwa sana kama sababu, anapaswa kuondoka.
Na anashangaa, yani sio kama yeye mwenyewe anashangaa kwa nini Simba ikifanya vibaya yeye anakuja kutupiwa lawama.
Yes, ndio maana amekiri kwamba anatulia lawama.
Anasema yeye hachezi, yaani yeye hachezi, hayupo kiwanjani, yeye ana play part yake kama kiongozi, lakini why matokeo mabaya yakija?
Ni kweli hachezi. Yeah. Ndio hapo ndo anapaswa kujiuliza ni kwa nini yeye na sio wengine, maanake hahitajiki ndani ya timu, ndio maana anatupiwa zigo la lawama yeye. Sasa kwa sababu hahitajiki ndani ya timu, aondoke, awapishe wale wanaohitajika, halafu asubiri aone Simba itafanya vizuri au itaendelea kuharibu. Ikifanya vibaya, ikiendelea kufanya vibaya, atasema jamani, mimi si ndo nilikuwa tatizo, si nimeondoka, mbona Simba haifanyi vizuri? Na akiondoka Simba ikifanya vizuri, asema kwani mimi niko na kama hajui kosa lake kweli, nilikuwa nakosea wapi?
Sawa.
Haji Sunday Manara hapo hapo pia ameongeza kuwa kwamba kwa Clatous Chota Chama bado hajatokea mchezaji ambaye anaweza pengine akaumvua Chama ule ufalme ambao ameshauweka katika nchi ya Tanzania kwa sehemu moja ama nyingine. Binafsi yako unaungana naye kwenye hilo kuhusiana kwamba Chama bado ana ufalme wake ndani ya Simba na bado hajatokea yule ambaye anakuja kumzidi Chama?
Ya, kwa miaka 10 aliyosema Haji kwamba kuanzia sasa kurudi nyuma kwa miaka 10 hakuna mtu ambaye amefanya makubwa kwenye mpira wa Tanzania kama Chama kwa 100%. Yuko sahihi.
Kwa kina Pacome hao bado wanajitafuta sana.
Bado Pacome hajafanya makubwa kama Chama.
Wakina Jeff Kitambala Bola bado wanajitafuta sana.
Acha kuongea kina Jeff, bado sana. Yaani Pacome ndo anaweza akawa wa pili baada ya Clatous Chota Chama.
Wakina Haruna Niyonzima wale bado.
Haruna alifanyia nini Yanga?
Wakina ujue unakosea heshima kina Haruna.
Chama ameipeleka, sikiliza, nisikilize. Chama ameipeleka Simba group stages mfululizo. Sawa? Yaani kuna group stages kama tatu. Yaani amefanya matukio makubwa.
Unajua unapohusisha suala la overall players wengi usigusie kwa upande mmoja, yaani kwamba Chama kuipeleka Simba robo finali ile ilikuwa ni kazi yake kama mchezaji wa Simba.
Na Haruna alipaswa kuipeleka Yanga, na Haruna alipaswa kuipeleka Yanga kama sehemu yake ya kazi.
Chama kaisaidia kuipeleka makundi Singida Black Stars. Nothing. Umesikia? Chama huyu huyu kaipeleka Singida Black Stars stage msimu huu. Si umeona?
Ndio maana tunasema Chama ni mchezaji bora ndani ya miaka 10. Ndio maana mimi na Haji hapo hatutofautiani.
Chama alivyokuwa na Young Africans, mbona alishindwa kuipeleka robo finali Young Africans msimu uliopita akiwa na Yanga?
Alishindwa kuipeleka.
Robo finali ligi ya mabingwa Afrika Young Africans.
Ni nani aliyefunga magoli mengi kwenye hatua ya kuanzia preliminary mpaka group stages zaidi ya Chama kwenye tunazungumza kufanya?
Tuzungumze kwenye manufaa. Hiyo ni moja. Yanga kufika kwenye ile hatua ilikuwa sio story tena. Story kuja Yanga angefika robo finali. Hapo ndio ngoja kugusia kwenye mafanikio ya club.
Tunazungumzia mafanikio ya Chama ndani ya miaka 10. Nani utamlinganisha naye? Yupo?
Kwa hiyo akina Djigui Diarra bado hajafikia kwa ambapo sasa Chama amefika.
Bado. Yanga amecheza group stages mara ngapi?
Mara mbili nafikiri ya ligi ya mabingwa Afrika.
Mara mbili.
Safari ni mara tatu.
Chama akiwa na Simba amecheza group stages mara ngapi?
Takriban mara tano.
Unaweza ukaona, sio?
Kwa hiyo unaunga mkono tena juu ya hicho ambacho.
Kwa 100% Chama, I mean, Haji si ameamua kuongea ukweli ambao alikuwa hataki kuzungumza kipindi hicho, ambao bado anautafuta mshahara wa Young Africans. Sasa hivi ni mheshimiwa diwani, amerudi kwenye default kwamba yani kadhihirisha kwamba yeye ni upande gani. By that time alikuwa Simba, riziki zikamtoa akaenda Yanga, then riziki Young Africans imefika mwisho, amerudi kwenye default. Anaweza asiende direct kusema nimerudi Simba, lakini wana Simba na Watanzania wote wanajua Haji hajawahi kuhama Simba. Kilichompeleka kweli kwa nini? Ni riziki tu.
Sawa, moja kati ya kitu ambacho pengine ningemuelewa Usama Hamis Usama, pengine angeniambia kwamba aidha Chama anaweza kuwa namba 10 bora kwa kutokea katika ardhi ya Tanzania, lakini sio kusema kwamba overall mchezaji kote yeye Chama ndo ambaye anashika rekodi nambari 1 kwa miaka 10 mfululizo. Amewasahau watu kama vile wakina Heritier Ebenezer Makambo, Fiston Kalala Mayele katika ardhi ya Tanzania kwamba ameshawahi kupita. Hii ni The Golden Boot, mimi ni Leopard John, nilikuwa hapa na shabiki wa Simba Usama Hamis Usama. Hadi wakati mwingine, till next time.